Wakati wekundu wa Msimbazi Simba wakisafiri leo kuelekea huko Algeria kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya CS Constantine. Bwana, taarifa mbaya kwa wekundu wa Msimbazi Simba ni kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wamebaki, na hii ni moja kati ya taarifa ambayo pengine kwa wekundu wa Msimbazi Simba si nzuri sana, kutokana na taarifa ambayo inamhusisha goalkeeper wa klabu hiyo Aishi Salum Manula kubaki mara baada ya kupata changamoto za kiafya. Bwana, kipa wa Simba Aishi Manula ameshindwa kuendelea na safari baada ya kupata shida ya kiafya muda mfupi kabla ya kuanza safari ya kwenda nchini Algeria. Kikosi hicho chini ya kocha Davis Fadlu kinakwenda Algeria kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho Afrika wa hatua ya makundi itakaochezwa dhidi ya CS Constantine Jumapili wiki hii majira saa 1 kamili usiku. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Simba, kipa huyo alipata hitilafu hiyo muda mfupi kabla ya ndege kupaa alfajiri ya leo. Simba imeondoka alfajiri na ikiwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam ndipo kipa huyo alipopata shida ya kiafya. Bwana, kupitia pia kwenye ukurasa wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba tumeona wamechapisha taarifa hiyo ya kipa wao Aishi Salum Manula ambaye amepata shida hiyo, na wameandika kwamba mlinda mlango Aishi Manula ameshindwa kuendelea na safari baada ya kupata hitilafu ya kiafya dakika chache kabla ya kuanza safari ya kuelekea nchini Algeria, tukiwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam. Sasa mara baada ya taarifa hiyo tumeona baadhi ya mapokeo ya mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kupokea taarifa hiyo, na mpaka sasa Aishi Salum Manula yuko hospitalini akiendelea kuangaliwa nini ambacho kimemsibu. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wame comment baadhi ya mashabiki kuhusiana na namna ambavyo wamepokea taarifa hiyo. Mwingine anasema, anaitwa Fra, anasema vipi, mbona taarifa za Kagoma hamtoi? Bwana, pia kuhusiana na Kagoma, bwana, kuna taarifa ambazo zimeendelea kuzagaa mtandaoni kwamba Yusuf Kagoma amefuta picha zote za utambulisho wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwenye akaunti yake. Na nimejaribu pia kupita kwenye akaunti ya Yusuf Kagoma, ni kweli hakuna picha yoyote ambayo inamuonyesha akiwa na jezi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, wala amefuta ule utambulisho wa yeye kuonyeshwa kwamba ni mchezaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini unasema anaitwa Toha Mwaipaya, moja kati ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, anasema afya, tunasema changamoto ya kiafya sio hitilafu. Ndicho ambacho amekiandika baada ya wekundu wa Msimbazi Simba wao kuandika kwamba amepata hitilafu ya kiafya. Kwa hiyo yeye amejaribu kuwasahisha kwamba sio hitilafu ya kiafya bali ni changamoto za kiafya. Huyu anasema anapata hitilafu amekuwa generator, anauliza hivyo. Anasema Mungu ni mwema, atakuwa sawa inshallah. Anasema huu mchongo na Kagoma kashafuta utambulisho huko, kuna namna. Mwingine anasema changamoto ya kiafya. Mwingine anasema mimi nachukiaga sana Yanga kushinda, ndicho ambacho amekiandika. Anasema hii ni habari mbaya ambayo ni nzuri sana, yani sijawahi msahau huyu kaka kwa ushenzi alotufanyia. Bora mkataba wake uishe aondoke zake. Unasema hitilafu ipi? Wekeni vitu wazi, Simba ni klabu kubwa, msiendeshe vitu kwa Uswahili. Uswahili kama vipi tumwache akatafuta changamoto mpya, kila siku hitilafu anapata Manula, anauliza hivyo. Unasema waongo bwana, mpeni namba mtu acheze. Unasema Mungu ampe shifa. Unasema hitilafu amekuwa mtambo, anauliza hivyo. Anasema jamani, Mungu amfanyie tahifif apone haraka. Unasema acheni kumpotezea muda, mwacheni aondoke, aende zake. Unasema mpeni hela yake. Unasema pole sana kaka, Allah amjalie arudi salama inshallah. Unasema kwani alikuwa anaenda kufanyaje huko, maana sijui. Unasema pole Tanzania One, get well soon, ndicho ambacho amekiandika. Unasema hitilafu kwani ni chombo cha moto. Mwingine anasema mambo ya sawa. Mwingine anasema amejifanyisha tu ili asiende. Mwingine anasema Mungu amponye. Mwingine anasema this is Simba. Mwingine anasema anaona huko duka hakuna. Mwingine anasema huo uandishi ni wa wapi ndugu mwandishi, apate hitilafu amekuwa umeme wa gridi ya taifa huyo. Sema amepata changamoto ya kiafya, hata mimi wa chekechea siwezi kuandika hivyo. Mwingine hitilafu amekuwa gridi ya taifa. Mwingine huyu anawachezea akili tu. Sawa. Mwingine anasema kwani mtu anapata hitilafu jamani? Okay, sawa. Mwingine anasema Hana umuhimu wowote, arudi nyumbani akapumzike. Mnasema hata kidaka Kibu ushindi upo pale pale. Mnasema we admini bana, huyo binadamu sio ndege. Mnasema mshaanza kutuchanganya, mafaili sijai kusikia hitilafu ya kiafya, mmeanza sasa, wamefika wawili wenye hitilafu. Kila nikikumbuka zile goli 5 ambazo mtani anatumia kama kigezo cha kutunyanyasa kila siku, basi lolote limpate. Nasema amezungumza hivyo bana. Hizo ni baadhi ya comment kuhusiana na issue ya Aishi Salum Manula ambaye taarifa zimezungumza ama wekundu wa Msimbazi Simba wametoa taarifa kuhusiana na Aishi Salum Manula kubaki baada ya kupata changamoto ya kiafya, sio hitilafu ya kiafya, changamoto ya kiafya, na amesalia sasa nchini. Na kwa hiyo kwa ile idadi ya wachezaji ambao wameondoka kwa upande wa magolikipa tuliona walikuwa ni magolikipa watatu, Aishi Salum Manula, Ali Salim pamoja na Musa Pimpin Kamara. Kwa hiyo kwa sasa wanasalia makipa wawili, Musa Pimpin Kamara pamoja na Ali Salim. Kwa hiyo pengine huenda tukashuhudia Hussein Abeli pia akijumuishwa, kwa sababu ni moja kati ya kipa ambaye hajajumuishwa kwenye kikosi ambacho kimeelekea huko Algeria. Lakini kuhusiana na issue ya Yusuf Kagoma bwana, kama ambavyo nimekutaarifu ni kwamba taarifa zinazungumza kwamba Yusuf Kagoma amefuta picha zote za wekundu wa Msimbazi Simba. Shida ni nini? Hatujapata kufahamu sababu ni zipi, lakini kadri ambavyo tutazidi kuzipokea taarifa kuhusiana na Yusuf Kagoma, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao pia hawajaambatana na timu. Na ikumbukwe kwamba Yusuf Kagoma pamoja na wachezaji wengine walikuwa wa majeruhi, na Simba walitoa taarifa hiyo kupitia kwa msemaji wao Ahmed Yari kwamba Yusuf Kagoma ni majeruhi, lakini baada ya kurejea na tumeona picha za hivi karibuni kupitia kwenye peji ya Wekundu wa Msimbazi Simba zikimuonyesha Yusuf Kagoma akitrain na wachezaji wa Simba na akionekana yuko vyema. Kwa hiyo wengi walitaraji pengine kumuona Yusuf Kagoma anaambatana na timu kuelekea huko Algeria, lakini hajaambatana na timu. Lakini taarifa pia ambazo ziko kwa sasa na zimeendelea kusambaa mitandaoni ni kuhusiana na Yusuf Kagoma kufuta picha na utambulisho wa yeye kutambulishwa kwamba ni mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo kama tutapata chanzo cha yeye Yusuf Kagoma kufuta picha hizo, basi tutawajuza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na taarifa ya Aishi Salum Manula kusalia nchini mara baada ya kupata shida ya kiafya alipokuwa airport wakati anajiandaa kuelekea huko nchini Algeria na timu yake Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya mchezo wa kimataifa wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya CS Constantine. Tunafahamu kwamba mchezo wa kwanza Wekundu wa Msimbazi Simba waliibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Bravos.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.